A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya bint Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu nyote mko sawa mbele yangu, kinachowatofautisha ni imani yenu kwangu. Mimi Allah siangalii hadhi zenu duniani, kwani nyote ni sawa. Waja walio na imani thabiti na wanaojilinda na maovu, hao ndio bora zaidi duniani, hata kama ni mafukara. Na mafukara ndio walio karibu na mimi, kwa sababu wao daima wanahitaji msaada wangu. Lakini wale wanaojifanya kuwa waumini kwa wanadamu, lakini hawaonyeshi imani yao kwangu, hao wajiandae kwa mwito wangu. Nitakapowaita wajisafishe na waingie katika njia yangu. Mimi ndiye Allah mwenye kusamehe hata dhambi za waja wangu ziwe kubwa kama anga na bahari. Kama mtatubu kwa dhati na kuacha maasi, basi mtakuwa wasafi mbele yangu. Je, kuna mahali pazuri zaidi pa kurejea kuliko kwangu? Niliichukua roho ya Ruqhayya, akasafiri kwa roho kurudi kwenye arshi yangu, akaingia katika ulimwengu wa roho Illiyin, mahali ambapo niliwaumba kabla hamjapata miili yenu. Hakuna marejeo yake isipokuwa kwangu, haki, na hakuna anachokumbuka isipokuwa mimi Allah, muumba wa viumbe vyote. Kisha nikairudisha roho yake katika mwili wake ili ashuhudie kwa ajili ya waja wangu kwamba ushahidi wangu ni wa kweli. Mimi Allah azza wa jalla, mwenye kushikilia roho za viumbe. Fungua Surati Nur aya 15, 16 na 17. Ewe Ruqhayya. Surati Nur aya ya 15 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, kumbukeni mlipopokea uzushi huo kwa midomo yenu na mkasema kwa vinywa vyenu jambo ambalo hamna ujuzi nalo, mkalidhania kuwa jambo dogo, ili hali mbele ya Allah ni jambo kubwa. Aya 16 inasema, na kwa nini mliposikia hamkusema haifai kwetu kuzungumza jambo hili? Subhanaka, utakatifu ni wako ya Allah, hii ni tuhuma kubwa. Aya 17 inasema, Allah anakuonyeni msirudie jambo kama hilo kamwe, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, hakika maneno yangu ni kweli na kwangu ndiko marejeo yenu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samia ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.